Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjid Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjid Mtoro TV.
Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wetu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli ndugu zangu, kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia sisi tukaswali swalatul Jumua. Kuna mambo kama matatu hivi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Ramadhanu ila Ramadhan waljumuatu ila aljumuati wassalatu ila ssalah mukaffiratun lima bainahunna idha jtunibatil kabair. Sikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad. Anasema Ramadhanu ila Ramadhan, kutoka Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Waljumuatu ila aljumuati, na kutoka katika Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine. Wassalatu ila sala, na kutoka kipindi cha swala mpaka swala nyingine. Mukaffiratu lima bainahunna, ibada hizi zinafuta dhambi zilizomo katikati yake pale. Kama Ramadhani mpaka Ramadhani, mwaka mzima, madhambi ya mwaka mzima yanafutika. Ijumaa mpaka Ijumaa, wiki nzima madhambi yanafutwa. Swala mpaka swala, kutoka Ijumaa mpaka alasri, hapa katikati dhambi zinafutwa. Idha jtunibatil kabair, lakini endapo yataepukwa yale madhambi makubwa makubwa. Kuna madhambi makubwa mabwana, hayo yanaitwa mubiqat au muhlikat, yanamwangamiza mtu moja kwa moja katika jahannam, waliyadhu billah. Shamsuddin Dhahabi, bwana mkubwa mmoja anaitwa Shamsuddin Dhahabi, kaandika kitabu akakiita Al-Kabair, akaandika madhambi makubwa makubwa mle 72. Yapo 72 madhambi makubwa makubwa. Mwenyezi Mungu atunusuru nayo. Lakini leo watu hatuna hofu ya Mwenyezi Mungu, watu wanafanya tu madhambi hayo makubwa makubwa, hata wasiwasi hakuna. Mwenyezi Mungu atulinde na atusamehe. Watukufu wa Islamu, kama nilivyosema, Ijumaa ukibahatika kuiswali Ijumaa, basi wiki nzima Mwenyezi Mungu anakusamehe makosa madogo madogo. Na ukibahatika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwaka mzima makosa madogo madogo Mwenyezi Mungu anakufutia. Na ukibahatika kuswali swala tano hasa kwa wakati, Mwenyezi Mungu anakusamehe makosa yako madogo madogo. Naam, watukufu wa Islamu, hivyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kuidiriki swalatul Jumua na vile vile kuziswali swala tano kwa wakati. Mwenyezi Mungu atudumishe katika jambo hilo. Ndugu Zangu, leo nimekuja kuiwahi khutba mwishoni, lakini nzuri nzuri sana, inaelezea kuhusu maisha, maana ndoa ndiyo maisha. Maisha ya mwanadamu yametaalaki na hilo jambo linaloitwa ndoa. Sisi sio kama wanyama, sisi Mwenyezi Mungu katufadhilisha. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ard wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Mwenyezi Mungu anasema sisi tulizipeleka amana zetu au tuliipeleka amana yetu kwenye mbingu na ardhi na milima, tukaziambia mbingu, ardhi na milima, mtatii amri zetu na mtaacha makatazo yetu. Mbingu na ardhi na milima vilikataa, lakini binadamu akajipiga kifua akasema mimi kweli. Amana ile akachukua, lakini kufikishwa hapa duniani kabadilika, hataki tena. Mungu kamweka pembeni. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah kamweka pembeni, anajiona kashafika hapa duniani. Kulikuwa na watu hapa mabwana wanatisha, akina Walid ibn al-Mughira, wasumia Firaunu hadhihi al-umma, na akaitwa Firauni wa ummati Muhammad Walid. Walid ibn al-Mughira aliwahi kuchana chana msahafu kwa jiwe, huku anaimba mashairi yake, anasema atuidu likulli jabbarin anid, wewe msahafu unaweka ahadi kwamba kila mtu jeuri mwenye kuchupa mipaka ya Mungu ataadhibiwa. Faha ana dhaka jabbarun anid, basi mimi hapa jeuri mwenye kuchupa mipaka. Idha ma jita rabbaka yauma hasrin, utakapokuja mbele ya Mola wako siku atakayokusanywa viumbe, faqul, mwambie Mola wako, mazzaqani alwalid, Walidi kule duniani alinichana chana, alafu tuone Mola wako atanifanya nini. Walid ibn al-Mughira alikuwepo wakati wa Mtume Muhammad, watu majeuri kweli kweli, lakini wote hao Mwenyezi Mungu aliwamaliza kwa umauti, zimebaki historia zao. Akina Firaun, afu sijui hili jina Walidi lina kasoro gani? Maana hata Firauni Walidi huyu. Firauni yule alotajwa ndani ya Qur'ani, alokuja wakati wa Mtume Musa, anaitwa Al-Walid ibn Mus'ab ibn Rayyan. Walidi yule, na alikuwa na kaka yake anaitwa Qabus ibn Mus'ab ibn Rayyan. Mtihani kweli kweli wallahi. Kwa hiyo ndugu zangu, watu hawa walikuwa jeuri, lakini zimebaki historia zao tu kwenye vitabu, wao wenyewe hawapo, wote ushaingizwa makaburini wote. Kwa maana bwana mkubwa mmoja akasema, kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu, kila mtoto wa mwanamke hata ikiwa salama yake imerefuka kiasi gani, awe mzima miaka 100, awe na nguvu, awe na uchumi, awe na kila kitu, miaka 100 au miaka 1000, yauman, iko siku moja tu isiyojulikana, Ala alatin hadbaa mahmulu, kwenye jeneza watu watambeba wanampeleka makaburini. Sheikh, lazima tutakufa mabwana, au nyi wenzangu bado mpo eh? Hapana, lazima tutakufa, lazima tutakufa. Ni mifano, tutapiga mifano. Alikuwepo mtu hapa Tanzania anaitwa Nyerere. Tumezoea kumwita baba wa taifa, Mzee Julius Kambarage Nyerere. Na mwingine alikuwa kule Zanzibar, kidume hicho, Mzee Abedi Amani Karume, kidume cha mbegu, akinyosha mkono wake namna hiyo wanapiga watu saba wa ukunji, Sheikh, kidume kweli kweli. Lakini wote hao zimebaki historia, na kuna watoto wetu wengine wamezaliwa hawakuwakuta, wamekuta historia tu. Maana Mzee Nyerere ndo kafa juzi juzi, lakini Mzee Karume toka 72, lakini Mzee Nyerere kafa mwaka 99 juzi tu, lakini sio juzi, alozaliwa mwaka ule na yeye ana watoto. Sasa ikiwa baba wa taifa kule kule London, maana aliumwa akapelekwa London, Mtakatifu Thomas hospitali. Kufika kule, mimi nilikuwa Nairobi siku zile, nikanunua gazeti nikasoma, yule Bill Clinton, rais wa zamani wa Amerika, alitoa maspecialist 12 waje kumsaidia Mzee Nyerere Uingereza, lakini walidunda wale kabisa. Specialist wanaomtibu rais wa Amerika, ma expert kweli kweli, Sheikh, lakini walishindwa kumsaidia Nyerere. Kwa sababu gani? Muda ushafika sasa wa kurudishwa kwa Mwenyezi Mungu, Sheikh. Naam, akamtuma Sayyiduna Israil, malakul mauti, labbaika, nenda kule Uingereza kaniletee yule wanamuita baba wa taifa la Tanzania. Akaenda akamchukua akampeleka Sheikh, tukaletewa mwili hapa. Wakati wa Mzee Benjamin Mkapa huko, watu wakenda wakauaga uwanja wa Taifa, akenda kuhifadhiwa kwao Butiama mpaka leo Sheikh. Baba wa taifa kahifadhiwa hivyo. Wewe mjumbe wa nyumba kumi kumi kwa cheo gani mpaka uachwe? Ibra ni mambo ya kuzingatiwa Sheikh. Tumuogope Mwenyezi Mungu. Hata kufarikisha watu. Kwa mfano nchi yetu hii, nchi ni nchi ya amani. Amani katika nchi hii haijaletwa na Mzee Karume wala Mzee Nyerere, imeletwa na Mwenyezi Mungu. Wao waliisimamia tu, na sisi tunatakiwa tuisimamie amani ya nchi hii. Kwa hiyo ukileta sababu ya kuvurugika kwa amani katika hii nchi, wewe wa kwanza utaulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Sababu unaona watu wanaishi kwa amani, wanafanya ibada zao kama hivi. Sasa wewe unataka kuleta fujo, watu waingie katika matatizo, wauane, wafanyeje? Ah, Sheikh, kizaazaa kitakukuta. Sawa sawa na wale waliowaua watoto wachanga tu. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema wa idhal mau'udatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat Wale waliouliwa watoto wadogo watauliza siku ya Kiyama, kwa kosa gani tuliuliwa? Firauni aliwaua watoto wachanga 70,000 wa Kibani Israeli. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tulinde sana amani. Mimi nilishuhudia mauaji ya Khalaik Rwanda mwaka 94. Tulikuwa tunapita kule, tunakwenda mpaka Goma kule, lakini watu wa Rwanda wametuheshimisha. Maana ilikuwa hata Mkristo akikimbilia msikitini kanusurika wewe, lakini wewe kimbilia kanisani uone kizaza, utarudishwa kwa Mungu lazima. Lakini Muislamu hakuua mtu. Muislamu akikimbilia mtu yoyote katika msikiti salama, kanusurika. Hata sisi ukivaa kanzu yako ukipita kule Goma unawaona kabisa watu wanauliwa mbele ya macho yako, lakini wewe kama umevaa kanzu yako wanakwambia wenyewe wale, amahoro mugire amahoro imana, yani muwe na amani ya Mungu. Anajua hawa ndo wale watu wa salama, hawa watu wa amani. Kwa hiyo sisi Waislamu ni watu wa amani, sio watu wa vurugu kama propaganda zinazopakazwa duniani. Waislamu ni watu wa amani, Sheikh. Waislamu sio watu wa vurugu. Kwanza Uislamu wenyewe unaitwa al-Islamu. Al-Islamu manake ni amani, na Mungu ana jina lake As-Salam, mwenye amani. Kwa hiyo tudumishe amani ndugu zangu, hasa hasa kwa sababu sisi Waislamu hatuzungumzi siasa, ila tunasema tunakaribia kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo twende tukachague watu watakaoleta salama katika nchi yetu, sio kujichagulia chagulia tu mijitu ya ajabu ajabu. Hata hapo umesikia hata mke nini kuchagua viongozi wa nchi, hata mke uchague, ukikosea kuchagua, shekhe, utazaa mitoto hiyo, kila ukiwaelekeza mambo ya Mungu hawakuelewi. Kwa sababu umekosa mama. Mama ndo mwalimu wa kwanza duniani wa kumwelekeza mtoto mambo mazuri. Kwa hiyo ukikosa kupata mama wa watoto wako umefeli shekhe. Mwenyezi Mungu atunusuru na kufeli huko. Watukufu wa Islam, kama mlivyosikia siko vizuri sana, lakini nimeona bora nije hapa msikitini kwa sababu hawa viongozi wote watu wangu, na alhamdulillah tulikuja kuufungua msikiti pamoja na almarhumu Sayyid Hussein Badawi rahmatullahi alayhi. Tulikuja hapa na Alhadi Musa An-Naqshbandi, yule ambaye sasa hivi ni mkuu wa Jumati. Tulikuja hapa tukaufungua huu msikiti. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu auzidishe baraka. Watukufu wa Islam, jambo jingine kama imamu, kama khatibu alivyodokeza kuhusiana na tabarruati ya msikiti. Ukisikia Mtume anakwambia man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, mtu mwenye kujenga kwa ajili ya Mungu msikiti, basi Mwenyezi Mungu atamjengea jumba la kifahari peponi. Mwenyezi Mungu atujengee majumba ya peponi inshallah.
Hello, hello.
Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi, sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro.
Hello, hello.
Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali.
Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.